Huyu mama mnayemwona mbele yenu anasema alikuwa na shida, alikuwa anasumbuliwa na majini mahaba toka akiwa binti mdogo. Anasema hali imemsumbua sana mpaka baada ya kuja kwenye hii madhabahu akamwambia baba, baba akamwombea, lakini hakufanikiwa. Akaja mara ya pili akamwambia baba, ile hali bado inaendelea, majini mahaba yananijia tena. Baba akamwambia nenda akanunue chumvi uilete. Mama huyo anasema akachukua chumvi akamletea baba akaiombea. Baada ya kuitumia hiyo chumvi, majini mahaba hajamfuata tena na amepona, yupo vizuri. Karibu tuambie mama unaitwa nani, pia tuambie ulikuwa ukipitia changamoto gani.
Bwana Yesu asifiwe. Kama anavyosema mtumishi, ni kweli kuanzia nikiwa binti sijui lolote. Hali hii ilikuwa ikinitokea usiku nikiwa kwenye njozi. Ninapostuka nakutana nilikuwa na mwanaume. Nimehangaika sehemu mbalimbali sana, nimeombewa na watumishi mbalimbali, mikutano mbalimbali, lakini sijapata uponyaji. Nilipofika mahali hapa nikaombewa siku ya kwanza, nikarudi, hali ile ikaendelea. Siku ya pili nikaja na chumvi, baba akaiombea, lakini ikaa bado inafuatilia. Siku ya tatu nikaja tena nikamwambia bado, akaniombea akasema ulifungishwa ndoa na haya majini, nazivua hizi pete kwa jina la Yesu. Akawa ameniombea, amenipaka mafuta kwenye mikono, akanipa na maji nikanawa. Kwa sasa naendelea vizuri, namshukuru Mungu, nimepona.
Hali ilikutesa tangu uko mdogo.
Ndiyo.
Unasema ulikwenda maeneo mengi sana kutafuta msaada lakini hukupata.
Amina.
Lakini saa hizi baada ya maombi uko huru kabisa.
Amina.
Unaambia watu neno lipi la kuachia imani?
Nawaambia wamshike sana huyu Yesu wa mahali hapa, anatenda.
Mshike sana Yesu wa mahali hapa anatenda.
Our sister, since she was young, she had demonic power. But after coming here and having prayers from man of God and using anointing tools, God has delivered her. She is free.